Mabaya, wacha wakaibike, ushindanie, maana ni mtoto wako. Unamjua Baba, hata nyota yake unaijua, hata kesho yake unaujua, lakini vita vilivyoko yeye havioni. Ufanikishe, ubariki, ubariki Bwana, umufungue Bwana mengi, una kusudi lako Bwana, na ndio maana Yesu unambariki hata leo. Mama, ukafunguliwe majaribu yote uliyopitia na vita vyote ulivyopitia, wacha Mungu leo akakuondolee ili abariki haya maisha, akakuinue kwa kiwango kingine katika jina la Yesu. Asante. Mwanangu, uko na roho ya utumishi na Mungu saa zingine anakupa ufahamu, lakini roho inakuja nyingine inakujaribu mpaka unasikia kuvunjika moyo. Wacha Mungu aibariki, wacha Mungu aitie nguvu, wacha Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Kuna roho ya utumishi ndani yako. Kuna watu walikudhihaki, kuna watu walikusema vibaya, kuna watu walikutenga, lakini haukuwahi jua kilichotengwa, kilichochukiwa ni kile kilichoko ndani yako. Leo Mungu amekiona. Wacha Mungu akakibariki, wacha Mungu akakifungue, wacha Mungu akakiondoe.
Hiyo roho ya utumishi, hiyo roho ya utumishi, hiyo roho ya utumishi, hiyo roho ya utumishi iwe ndani yako, hiyo roho ya utumishi, yaani Roho wa Bwana afanye makao ndani ya moyo wako, atengeneze makao ndani ya moyo wako, akakutumia, akakutumia, akakutumia kwa kipawa ulichopewa na Mungu. Kuanzia sasa, tumika, tumika, tumika.
Tumia hii nafsi, itumie sasa, itumie, itumie sasa, itumie sasa. Fanya makao ndani ya mwili wake, kinywa chake kikatamke maneno mabaya, maneno ya Bwana, maneno ya Bwana. Naweka neno, naweka neno, naweka neno, naweka neno, naweka neno, naweka neno, naweka neno. Baba, kujua na roho ya utumishi ni wengi wakikutana nao waliovunjika moyo, hata kama yeye mwenyewe amepitia, lakini anamtia nguvu yule mtu aliyemweleza shida zake. Inaonyeshwa, inaonyeshwa, inaonyeshwa. Toa hiyo tintini, inaonyesha hiyo inatoka ndani ya mwili wako, tena akakupiga vita katika maisha yako. Wacha Mungu akuinue, wacha Mungu akuinue, wacha Mungu akuinue, wacha Mungu akuinue. Kuanzia sasa, neema ya Bwana iwe ndani yako. Mwanangu, pokea, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea hiyo huduma, pokea hiyo huduma, pokea hiyo huduma, pokea hiyo huduma.
Pokea hiyo huduma, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Kuna watu walikuangalia vibaya, lakini hawakuelewa. Rimama, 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 mutie nguvu, simama naye kuanzia leo, mutie nguvu, karama, upako, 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 hilo rimama, mama, roho ya uimbaji, ya uombaji, rimama, mama, kuna worship, kuna worship ndani yako, kuna roho, rimama, mama.
Tumia hiyo huduma, hiyo roho iliyokamata hiyo huduma. Leo kumbe kuna watu wana huduma. Hiyo roho yaliyokamata huduma za Mungu leo ninaziamurisha
zitoke ndani yako, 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 zitoke ndani yako.
Kuna watu shida ndio zinafanya wanakosa kumtumikia Mungu. Baba, unaweza simama madhabahuni na ukahubiri, lakini kuna roho inapiga vita huduma yako. Wewe mwenyewe unakosa kuelewa, lakini baba, kuna kipawa, kuna power, kuna power, kuna power. Kuwa serious na hii kitu.
Utakiona kikichipuka. Maana kuna wakati unasikiza nyimbo za worship mpaka unasikia machozi yanatoka.
Kuna wakati unasikiza manyimbo za worship mpaka unatamani kulia. Leo kumbe ni kuna watu Mungu amenionyesha kuna watu ambao wanaweza tumika kwa madhabahu wakafanya mambo makubwa mpaka watu wakawashangaa. Hizi huduma zichipuke, hizi huduma zichipuke katika jina la Yesu. Leo ninasema roho ya huduma ikachipuke. Hizo vita zinazopiga wahuduma leo ninaziamurisha, ninaziamurisha, zikaingia nguruwe, zikaingia nguruwe, ziende baharini, zikaingia nguruwe, ziende baharini.
Kifunguliwe kinywa chako cha maombi. Baba unaweza omba, Baba unaweza omba, Baba unaweza hubiri,
Baba unaweza hubiri, Baba una roho ya kubondeka. Baba, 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 wacha Mungu akakutumia. Wanadamu walikuangalia mabaya, watu walikuangalia mabaya, hawakutambua ni roho iliyopiga huduma yako, hawakutambua ni roho iliyopiga maisha yako. Lakini leo kuna kitu kimetambuliwa, kuna kitu kimetambuliwa, lazima kiondoke. Yerusalemu kuna watumishi, Yerusalemu kuna watumishi, Yerusalemu kuna makanisa, Yerusalemu kuna madhabahu zilizojaa neema. Wacha zifunguliwe, wacha zifunguliwe, wacha zifunguliwe kwa jina la Yesu. Kuna hubiri hapa, kuna mapasta hapa, rima baba baba baba,
Kuna mapasta katika maisha ambazo shetani amewaletea katika anga.
Wacha Mungu akaitumia hiyo huduma. Haijalishi ni shida gani ulikuwa unapitia, leo hautaona chochote kwa shida kwako, maana huduma ya Mungu inaenda kuchipuka, huduma ya Mungu inaenda kuchipuka, inaenda kuchipuka sasa. Roho wa Bwana ametoa watoto wake, amekomboa watoto wake, anakomboa watoto wake, ukakombolewa sasa, ukakombolewa karamu sawa rimanas.
Tumika mwanangu, tumika. Hata wewe kuna watu saa zingine wanakuelezea shida na unawatia moyo na unawapatia ushuhuda katika maisha yako. Na wengine wanakwambia maombi, fanya siku ni katika maisha yako. Kila roho ya vita, una malengo mazuri, hutaki shida na unataka kusimama na Mungu kwa kila njia, na unapenda familia yako, uko na roho nzuri, lakini shetani anapiga vita kile kilichoko ndani yako. Leo hiyo roho ya vita inayopiga maisha yako, inayopiga maisha yako, inapiga nyota yako,
Madhabahu za nyumbani zote baba yangu ninaziamurisha zikatoke Baba ndani ya mwili wake, zikatoke Masia kwa maisha yake, wacha funguliwe kila anachoomba akafanikiwe, na kila roho isiyokuwa yake ikatoke kwa nyumba yake, kwa mke wake, kwa kazi zake, kwa maisha yake, katika jina
la Yesu Kristo. Baba ukafunguliwe na ukakombolewe na ukawekwe huru. Mungu akubariki. Mungu akunenee. Mungu akubariki. Mungu akunenee. Nataka ufanikiwe. Nataka ufanikiwe. Nataka ufanikiwe. Nataka ufanikiwe. Kumejaa roho ya vifungo katika anga yako. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Wewe ni kijana mzuri, haupendi maneno, wewe ni mkimya sana, lakini kuna roho iliyonyamazisha baraka zako, iliyofunga nyota yako. Wacha leo Mungu akakuondolea hiyo roho.
Wacha leo Yesu akaondoe hiyo roho iliyofunga nyota yako, iliyofunga baraka zako, iliyofunga kipawa. Kuanzia sasa ninaiamurisha.
Nenda ukabarikiwe. Oh Jesus. Asante. Onekanie ili Bwana ukawapiganie. Haijalishi ni matatizo aina gani, haijalishi ni mapungufu aina gani, haijalishi ni vifungo vya aina gani. Baba yeye ako na nia nzuri, ako na nia nzuri juu ya maisha yake, lakini kuna watu wanamwonea wivu juu ya maisha yake. Wote wanaomwendea kinyume, nenda ukawaibishe Baba kwa mapigo yako ya ajabu, kama vile ulivyowaibisha wana wa Misri Baba walivyokuwa wanawatesa wana wa Israeli.
Bwana wangu, watoto hawa ni watoto wako Baba. Israeli inazungumziwa hata ya leo katika maandiko, vile ulivyowapigania ili tubebe ile imani, ili tukapiganiwe Baba, kama vile wenzetu walivyopiganiwa Baba, wakiwa katika nchi ya mateso. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu uliyejaa neema na uwezo. Sote tumeomba na hata kuamini. Tupande viti.